Kweli na Baba yangu ni mkulima, kila tawi ndani yangu lisilozaa.
Karibuni katika makala hii ya kanisa la JCMI. JCMI ni kifupi cha neno Jesus Calling Mission International, ambalo ni kanisa la kiroho lenye makao yake jijini Arusha, Tanzania. Kanisa hili JCMI ni kanisa linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Jonas Paulo Macha. Paulo Macha ni nani na alipataje wito wa kumtumikia Mungu?
Mimi katika maisha yangu ya mwanzo kabisa sikuwa mtu anayefaa wala sikujua kama katika maisha yangu ningekaa niitwe mchungaji ama askofu. Kwa hiyo niliishi maisha haya ya wizi, ujambazi, nilikuwa mlevi, nilipata majina ya aina mbalimbali sana. Kwa hiyo hata katika nyumba yangu ilikuwa familia yangu ni duni kuiona, siwezi kuonana, ni mtu nilikuwa kuruka huko na huko. Na hata nilipokuja kukamatwa nikajikuta niko ndani ya gereza, na nilitumika katika magereza manne katika maisha yangu, gereza la Lukaranga Moshi na Maweni Tanga, nikaenda Ukonga Dar es Salaam, na mwisho nikawa gereza la Ubena Zomozi, ambapo ni gereza dogo, ambapo ndio mahali nilikutana na Yesu Kristo usiku saa 2 ya usiku. Nilisikia sauti ikiniita, Paulo, Paulo, sasa unapaswa unitumikie. Sauti ile ilinipata, lakini nilikuwa bado ninavuta bangi, nilikuwa ni mlevi, nilikuwa nafanya mambo mabaya sana. Lakini nilijua kwamba Yesu hana upendeleo kamwe, na nilijikuta kwamba katika maisha yangu niliweza kupata wokovu na kuongozwa sala ya toba na mfungwa, na ilikuwa kwa mwaka 88 mwezi wa 3. Na mwaka 88 mwezi wa 5 ndio nilitoka gerezani.
Hata hivyo, nia na malengo yake ni kufungua huduma nchini Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda na ulimwengu mzima kwa jumla.
Mimi lengo langu kabisa na maono yangu ni kufikia ulimwengu. Nina mpango wa kwenda Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda na Kenya. Kenya nimeshafika. Kwa hiyo na hata mikoa yote ya Tanzania ninahitaji. Ndio maana nimeandaa na jukwaa kabisa. Mimi nikisimama nje ni mwinjilisti, nikisimama ndani pia ni mwalimu na pia ni mtume, alafu ni nabii, alafu hapa ni mchungaji pia. Ninasimama katika huduma zote tano ambapo Mungu amenipa na zinafanya kazi. Kwa sasa hivi tuna makanisa mengi hapa katikati ya mji tu wa Arusha. Hapa tayari nimeshatengeneza yako kama makanisa 15 ambapo yapo hapa sasa hivi yanafanya kazi. Nina wachungaji wako hapa kama 15. Na hata kanisa kama hili nimefungua kanisa kwa Mrombo mwaka juzi, na nikatoka nikaenda Nairobi Narok, nimefungua kanisa kubwa. Alafu na pia kuna lingine liko Ololulunga sehemu ya Masaini, pia nimefungua kule. Na pia tuna kanisa Mtwapa Mombasa, ambao tuko sehemu ya Mtwapa na Mikindani. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mungu anafanya kazi. Hapa tuna makanisa kama Engo Sheraton kule tuna kanisa, Uswahilini tuna kanisa, mwisho wa Haisi tuna hapa Eso tuna makanisa mawili, Mnara wa Voda na hapa juu Butiama tuna kanisa, na hilo la Mrombo niliyosema. Pia tuna kanisa Majengo Sakon, na pia tuna majengo mtaa wa Urundini, na pia tuna kanisa sehemu za Loita Meru, ambapo hapo ndio tumeweka kituo pamoja na hospitali. Tuna hospitali pale na pia tuna kanisa kubwa ambayo tumejenga. Na sio hilo tu, tayari tulifungua tena mwaka jana mwezi wa 3 tumefungua Mianzini. Tumefungua Mianzini pale kwa Pastor Ezekiel, na pia sasa ndio nimetoka pale nikaja sasa hapa mahali mnakoona, ambapo ndio nimefungua sasa hapa Mbauda sokoni, kituo kinachoitwa Novel. Hapo ukishukia tu ukiingia kushoto, ukiuliza tu Bishop Macha, tayari unaweza kuniona.
Kama neno la Mungu linavyosema kuwa, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, watu wakiamini na kubatizwa wataokoka. Kanisa la JCMI likiwa chini ya Bishop Macha hufanya hivyo usiku na mchana. Bishop Paulo Macha maarufu kama Dr. Vichaa hupambana na nguvu za giza kama wa kupambana na wachawi, wawangaji, mapepo mbalimbali pamoja na vichaa. Wachawi hunaswa wakiwa katika harakati zao za kuwanga usiku na mchana, Na hatimaye kunaswa na nguvu za Mungu kupitia Bishop Paulo Macha.
Na nina usongo sana na wachawi, haswa wachawi Mungu amenipa pia kuwakamata sana. Nakamata wachawi, nakamata maajenti waliokuwa wameshikilia wanaingia ndani ya makanisa, na pia ninakamata hao watu ambapo ni wameshafanywa vichaa, wanakuwa kama misukule.
Useme huyu ni mganga kweli. Hizi ni pembe za nini tu jamani, si ndio? Eh? Zina nguvu? Hazina nguvu. Sasa tunataka huyu mtu hapa, siku ambapo amejiandaa kwa vita, alisema anakuja kwa sababu mama anafanya maombi. Mama alikuwa anakuja kwenye maombi hapa. Sasa alipokuwa anapiga ngome za uchawi kule Nairobi, alikuwa anapata shida. Kwa hiyo akampigia simu akamwambia, mama, naomba uache mara moja ulokole wako, nikija sina huruma, nitakula nyama yako, lazima nikuue na nitakula nyama yako. Kwa hiyo nikamwambia mimi ninaendelea na maombi. Na wakati amejiandaa siku hiyo amepigwa na majini sana. Hii tunaposema tunaelekeza nguvu kwa majini kuyachapa, hakika huwa yanakwenda.
Nilimuuliza baba, mbona nimeenda kwa mganga? Akaniambia kuna mizimu wa uganga. Huyo mganga alikuwa ni nani kwenye familia ya kwetu? Ndio akaniambia huyo bibi anaitwa, wanamuita Maole. Akaniambia huyo Maole, lakini jina lingine sijui ni Maole, mke sijui wa nani.
Huyu bibi anaitwa Maole.
Ndio alikuwa na huo uganga, ndio unatembea unatafuta mtu wa kuushika. Nienda kwa shangazi yangu, shangazi yangu akawa hajashika kwa sababu haelewi afanye nini. Ukaenda kwa shangazi mwingine, naye pia akashindwa kushika kwa sababu haelewi afanye nini. Ndio kaja kwangu sasa. Sasa mimi nilipopata mwanya wa kwenda kwa huyo mganga hapo, ndio akaniambia hivyo. Yeye akawa sasa ndio akunitengenezea njia ya kuwa mganga.
Ya kwenda kukamata.
Kuwa mganga kukamata.
Mama huyu ni mama anayeishi katika jiji la Arusha katika mtaa wa Sombetini, anayejulikana kwa jina la Mama Jafari. Katika ulimwengu wa kawaida au katika fahamu za kawaida, mama huyu ni mama aliyekuwa mtaalamu sana wa kupika nyama na kuzirosti vizuri, iwe nyama ya kuku au nyama ya ng'ombe ya mbuzi. Alikuwa akiwauzia watu na watu walikuwa wakila wakisikia nyama zikiwa ni tamu sana tena zenye ladha ya pekee. Lakini kwa ufahamu mwingine, huyu mama alikuwa akiuza nyama za watu. Iwapo watu walikuwa wakiona kwamba ni nyama za kuku au nyama za ng'ombe aidha za mbuzi, lakini zilikuwa ni nyama za binadamu, zilikuwa zikiuzwa na huyu mama. Vile vile huyu mama Jafari ndiye aliyemleta huyu mwanaye ili aje kuombewa. Kumbe yeye mwenyewe huyu mama Jafari ndiye aliyemloga mwanaye. Na Jafari aliweza kuombewa na kurudia katika hali yake ya kawaida, huku mama yake akifanya mambo yake ya mazingara kuweza kumrudisha mwanaye.
Sema japanda ya.
Lakini baada ya muda mrefu sana tena Jafari aliweza kufariki dunia.
Nimeenda kwa mganga.
Usifiche vitu vya namna hii, aidha na wewe unateseka kuliko hata mama huyu. Mama huyu ameteseka, ameugua, amejaribu msaada kila mahali, hospitali kumeshindikana, hata akajikuta anatumbukia katika wimbi la ushirikina. Na sio hilo tu, inawezekana pia huyu mama hakuelewa, kumbe anasababishwa na kizazi cha nyuma, kizazi cha mababu na mababu, kama tunavyosoma katika Mhubiri sura ile ya kwanza na mstari ule wa 4. Pili, kuna mwingine hapa ambao naye alikuwa kichaa, anaitwa Innocent. Anaitwa Innocent. Angalia tena, huyu hapa ni mchawi. Ukiona kama hizi ni urembo wa kawaida, huu mmoja alikuwa anavaa kiunoni na mmoja ulikuwa hivi, na hili hapa Ndio hii alikabidhiwa, lakini uchawi alikuwa anakwenda baharini kila siku korokoro kama hili, na alikuwa anatumia uchawi huu kudhuru sana. Alikuwa anadhuru akiwa na mafuta kwenye chupa hii, anadai kwamba akipaka hata kwenye mlango, mlango unafunguka tayari, anaingia, anaweza kuwazuru, anaweza akafanya uasherati, anaweza akachukua pesa kwenye draw, hata kama umefunga namna gani anachukua. Kwa hiyo dawa kama hizi utaona huu imeandikwa 1 mara 2, ambayo imeandikwa uchachu, imeandikwa uchachu, maana yake utajua, lakini utaona ni unga, ni unga huko ndani, sio kwamba nini. Lakini huyu naye sasa hivi ni mzima baada ya kuja hapa na kuombewa tayari. Na huyu alikuwa ana hii Qur'ani, alafu unaona na 50 ilikuwa imewekwa ndani. Unaona makaratasi yake ya Qur'ani aliyokuwa amepewa. Kila andishi mmoja ni jini, alikuwa amewekewa majini 70.
Mtumishi Paulo Macha kama alivyojitoa kumtumikia Mungu, ndivyo anavyojitoa kupambana na hao wachawi na waganga wa kienyeji. Uchawi huu unaounguzwa ni uchawi wa World Moshi huko kijijini, ambao ni uchawi wa mchawi kabisa aliyekuwa ameshindikana. Lakini alivyokutana na mtumishi wa Mungu Paulo Jonas Macha maarufu kama Daktari Vichaa, uchawi uliweza kugundulika ulipokuwa umefichwa ndani na kuweza kuunguzwa.
Mapepo yote, uganga wa kununua, uchawi wote, mahirizi yote, kila nguvu iliyotumwa hayataenda mahali kokote. Wote tunawateketeza, mnaenda kuzimu. Na hizi fimbo za kipepo zote tunaweka ulinzi kwa watoto, hata kama wako Dar es Salaam, hata kama wako Arusha, tunaweka ulinzi wako, tunaweka ulinzi kwa ukoo wote katika jina Yesu na kwa majirani. Tumeteketeza, hakuna uganga wala uchawi kwenye boma ya kina Tilia. Kwani hapa amenieleza sasa? Kwani amenionyesha? Lazima mtumishi uwe na macho ya rohoni, uwe na neno la maarifa. Unasikia? Kwa sababu mbona nimekuja hapa? Kwani mimi najua hii boma?
Hapana.
Sasa mbona nimekuja nikaingia nikaenda nikatoa? Mbona
Hata mimi ndio nashangaa, maana wakati walikuja watu na mchungaji alikuja hapa, alimuuliza baba, tuonyeshe basi mahali ulisema umechimbia.
Na ni yeye aliwaita eh? Yeye ndiye aliwaita.
Ni alisema alikuwa kule Arusha, wakamleta huku Moshi. Akasema kuna vitu amechimbia huku nje. Lakini alipofika hapa havikuonekana tena.
Si unaona sasa? Ndio nasema ni vizuri pia mkiwa na wachungaji wenye nguvu. Mmesikia mama? Muwe na wachungaji wenye nguvu.
Waganga hao huandika mabango yao ya biashara na kuyabandika kando kando ya barabara ili kuweza kuwadanganya watu. Hivyo Paulo Macha huyabandua mabango hayo kila kona ayaonapo katika harakati za kupambana na waganga hao.
Mabango haya nimeang'oa usiku haya. Huwa ninapita kila mti, alafu nawapigia simu. Mwambie mwenzako utasubutu. Mganga anaitwa, anasema anatoa pete na nyota na nini
Mapenzi.
na nini. Sasa leo watakufa leo. Nyosha mkono hapa leo, kuna moto utawaka. Sema ninaachilia miale ya moto juu ya wachawi na waganga katika anga la Arusha.
Inaachilia miale juu ya wachawi na waganga katika anga la Arusha.
Hawatafanikiwa kuanzia sasa hivi.
Hawatafanikiwa kuanzia sasa.
Ninatangua ishara zao,
Tunazitangua ishara zao, tunazitangua uganga wao, tunawatia wazimu, tunawatia wazimu
natangua uganga wao, nawatia wazimu, nawatia wazimu, majini walioyafuga ya wakamate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
majini yaliyofuga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu teremsha moto juu yao kuanzia sasa hivi, shusha moto juu yao.
Hebu shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto.
Kanisani kwa Macha ni kimbilio kwa kila mwenye kusumbuliwa na shida, kama neno la Mungu linavyosema kuwa njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Kanisani kwa Macha ni kama hodi za hospitalini, kwani wagonjwa wenye shida mbalimbali Hukaa kwenye vyumba tofauti vya maombi kusubiria wapate huduma ya maombezi na baadaye kupata uponyaji kisha kurejea majumbani kwao wakiwa wamepona. Kwa nini wengine hupenda kumwita dokta wa vichaa? Mpako mafuta wa Bwana Bishop Paulo Macha hutoa huduma ya maombi kwa watu wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali wakiwemo vichaa na kuwaombea kisha kupona kabisa bila kuchelewa.
Watu wanayekuja sana kwangu ni watu wenye magonjwa sugu. Kama unavyomuona huyu kijana ni mtu ambapo alikaa katika, yuko kwangu sasa ni miaka 2. Alikuwa ni mtu kichaa kabisa, anatembea uchi stendi akisema tu magari ni yangu, lakini sasa hivi ni mzima, anasaidia kazi hapa, na tunategemea pia tutamuoza binti vizuri na aweze kukaa aendelee mbele.
Mambo vipi?
Sasa
Unaitwa nani?
Moses.
Nani amekuponya?
Apostle Macha.
Okay, siku hizi unajisikiaje?
Fresh fresh.
Wewe umezaliwa wapi?
Moshi mjini.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nime pata matatizo kwenye mwili kama mapepo vile.
Okay, sasa tangu umeombewa uko vipi?
Niko fresh tu.
Sasa unatarajia, unahitaji kuoa?
Bado sijatarajia kuoa bado.
Kwa nini?
Paka mambo yaende vizuri, yawe na uwezekano wa nani. Kwa mpaka mambo yaende vizuri. Kwa hiyo
Mambo gani?
kama kwenye mambo ya biashara.
Muda kama huo sasa hivi niko na binti yangu hapa ambao ni Chiku. Huyu ni binti ambapo amekuja hapa ana kama wiki 3 sasa, anaenda wiki ya 4 tokea akiwa analala hapa kanisani. Lakini binti huyu hali yake ilikuwa mbaya sana, na basi alipofika hapa ameletwa na mama yake Jane Kilango, ambapo Mungu ameweza kumfungua. Ninashukuru katika hayo na hata alipofika hapa. Na sasa yeye ni mtu mzima, anaweza akaongea vizuri sana, akataja tu jina lake na Mungu ataenda kusikiliza. Karibu
Asante sana baba. Jina langu naitwa Chiku Kilango, nimezaliwa Manyara ila nimeishi Arusha. Nimesoma Arusha primary hadi sekondari, niliishia kidato cha tatu. Niliishia kidato cha tatu, niliacha shule kutokana na ushawishi wa marafiki, nikajiingiza kwenye pombe, nikawa mlevi wa kupindukia, nikawa mzururaji wa usiku. Lakini namshukuru Mungu nilipofika katika kanisa hili, sasa hivi naendelea vizuri sana baada ya kufika hapa ya kupata huduma. Namshukuru sana baba Mheshimiwa Bishop Macha kwa kunisaidia mpaka sasa nilipofika, naendelea vizuri. Yaani nimebadilika baada ya kufika hapa. Yesu ameniokoa, amenikomboa, namshukuru kwa neema zake. Sasa hivi mimi ni kiumbe kipya. Namshukuru sana Mungu, namshukuru pia na mama yangu mkubwa Jane Kilango, yeye ndo aliyefanya mpaka nikafika hapa. Namshukuru sana.
Chiku, kwa maneno haya uliyoyasema ni mazuri kabisa, na hata mimi yananitia moyo, na hata watakayekuwa wanasikiliza watapokea hili, kwa sababu ni wengi wameona kama Mungu, kama vile Mungu hawezi kubadilisha watu. Lakini tumesema kwamba ulikuwa mlevi, ukajikuta unazurura usiku, labda pombe ulikuwa unaweza kunywa, labda ni pombe gani? Ni pombe ya namna gani?
Nilikuwa naweza kunywa pombe ya aina yoyote ile, viroba, bia, pombe ya aina yoyote ile, na nilikuwa na uwezo wa kunywa viroba hata boksi zima
Boksi zima
zinazokaa 12.
linakaa 12, vyote unavikata vyote, na ukiingia ndio unalala, unapoteza fahamu kabisa.
Ndio. Nalala kabisa, napoteza fahamu kabisa, nakuwa sijielewi.
Na asubuhi ukiamka unaamkia tena hiyo.
Asubuhi nikiamka naamkia hiyo sababu ule ulevi, siwezi kunywa chai, siwezi kula kitu, kutapika. Kwa hiyo naona solution ni hilo, niamke nizurure.
Aha, na bia ulikuwa unaweza kunywa kama ngapi?
Bia nikinywa unaniwekea kreti, yani nachezea tu hela, naona bia bora ninywe pombe kali.
Kwa hiyo ni ulikuwa unanunua mwenyewe ama unapewa?
Nanunuliwa au nanunua mwenyewe,
Aha. Na au unakuta sasa unazurura, pili kuzurura usiku, umesema kuzurura, na tunawaona kweli huko. Kwa hiyo sasa mlikuwa mnaweza mnapata waume za watu.
waume za watu, vijana wote.
Ehe, mnawakuta. Je, hamkujali kama hao wengine wana magonjwa mabaya haya nini?
Tulikuwa tunajali.
Ni klabu gani ambapo ulikuwa unaingia katika kule mpaka usiku?
Nilikuwa nikizurura Club B, Galaxy, Point, Club B.
Hizo ndio ulikuwa unazurura usiku na unakuta huko washirika wanaendana na wewe ndio wanakupa pesa, basi na wewe unakunywa.
Ndio. Nakunywa, yani nakunywa.
Aha, kwa hiyo kazi ilikuwa ni tumbo yako, hata ulikuwa ukumbuke mtoto,
Sikumbuki chakula, kula mwenyewe chakula nilikuwa sikumbuki.
ndio maana ulikuwa umechoka sana.
Sikumbuki mtoto, sikumbuki familia yangu, pombe tu.
Asante. Lakini tunaweza kukuta pia hapo unapewa pesa, basi ukuwa hata natumaini labda hizi pesa mnaweza mkanunua nguo ama usaidie wazazi mna mama, hala ukuweza kuona hilo.
Hapana. Hapana, nilikuwa sina hilo wazo, nikipata pesa ni pombe.
Ni umepangisha chumba chako mwenyewe ama mnakaa
Tulikuwa tumepangisha watatu, tulikuwa tukichangia.
mnachangia chumba kimoja watu watatu? Aha. Na hamna kuleta kama ni watatu, wanaume mkitaka mnawaleta kule ndani ama hamwaleti ndani?
Hapana, tualeti ndani.
Sasa labda imekuwa kwamba mama alipokuwa akikufuata, labda maana ameokoka, ulikuwa unamdharau ama
Nilikuwa namkimbia, sitaki hata kumuona, hadi muda mwingine nafikia namtukana kabisa.
unamtukana.
Ndiyo, sitaki kumuona, nikiona gari tu limenifikia mbio.
Aha. Lakini wewe uliona Biblia inasema onjeni muone Bwana yu mwema. Sasa hivi unaona nini? Maana sasa amefanikiwa akakukamata akakuleta kanisani
Sasa hivi naendelea vizuri sana, mpaka najuta, nasema nilikuwa wapi.
kweli.
Sasa hivi naendelea vizuri sana, namshukuru Mungu na amani.
Haya, ile kiu ya ulevi, labda kuna vidonge ulipewa vya kukata ulevi huo ni
Hapana, ni maombi tu, sikupewa kidonge chochote, ni maombi tu ndio yalionibadilisha.
Haya, pale mwanzo Chiku niliona ulikuwa unalala hapa tu kwenye godoro chini na nini, unasema baridi, mi nataka nikachukue nguo. Ilikuwa ni mbinu ya kutaka kutoroka au?
Ndiyo, ilikuwa ni mbinu kutaka kutoroka niondoke,
Ili uondoke hapa, lakini nikawa nakuzuia.
kwa sababu marafiki walikuwa wakinipigia simu, uko wapi, uko wapi, nikawa naona kama nachelewa, lakini sasa hivi nimebadilisha line, sitaki usumbufu, sitaki kurudi tena kule.
Aha. Sasa asante sana. Leo umesema umejiunga na ujasiriamali ambapo tumeweza kuweka ili tukaona. Kwa hiyo ndani yako kuna shauku sasa ya kutaka kujiendeleza
Nataka kujiendeleza sana sana na sana na sana, nataka nijue vitu vingi sana.
vitu vingi. Ehe. Sasa unamwambia nini Yesu Kristo? Ni nani kwanza aliyekuponya?
Aliyoniponya ni Yesu kupitia mtume wake Nabii Baba Bishop Paulo Macha.
Aha. Mm. Ah.
Na washauri vijana wenzangu, mabinti wenzangu kama mimi, waache hayo mambo ya kijinga, waache mambo ya kidunia, hayana maana, wamrudie Yesu. Yesu ndo anaweza kila kitu. Wazazi wenye watoto na washauri pia, mkae na watoto wenu, muwashauri. Yesu anaweza, Yesu ni mweza wa yote.
Labda Chiku unasema wakae na wazazi, wewe ulishauriwa, ulikuwa unamkimbia hilo una
Mimi nilishauriwa nikawa nakimbia kweli, nilikuwa nakimbia, nilikuwa bado sijamjua Yesu.
eh, eh.
Sasa
Kwa hiyo labda tuseme hivi, wazazi nao wampokee Kristo ili wakienda kwenye maombi, kama Jeni alipokea maombi naye akaombea watoto, na ndio wewe ukaweza kuja.
wazazi nao wampokee Kristo.
Kwa hiyo mi naamini kabisa kwamba wampokee Kristo kwa akili zao wenyewe wataweza kuwalinda watoto, mabinti kama hao, na vijana nao unawaambiaje?
Ndiyo, wampokee Kristo. Na vijana wenzangu nawaambia wampokee Kristo, waachane na mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia ni ya muda tu.
Sasa hivi ni binti huyu ana mtoto mmoja ambao mtoto wake anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Brighton.
Brighton. Aha.
Asante sana. Basi kwa hilo ndio ushuhuda wewe unayetutazama wa huyu binti yetu Chiku, ambao sasa hivi ni kiumbe kipya na Mungu atamtumia sana kwa ishara, na tunaomba Mungu atapata mume mwema, atafunga harusi yake, ataishi maisha hayo ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Afadhali hata binti kama huyu ameweza kuja. Kuna wengine wanaona kwamba mtoto kama huyu ameshaharibika, amechoka, lakini hapana. Kuna wengine wamekuwa hivyo, huyu amepata mimba lakini ameilea. Wengine wanatupa watoto, wanatupa kwenye madampo, kwenye nini, lakini huyu aliweza akavumilia na yule mtoto. Asante sana, Mungu akubariki unayetazama. Asante ndugu pia unayenitazama. Huyu naye ni anaitwa Grace Venansi. Grace Venansi naye huyu amekuja kanisani hapa pia, hali yake ikiwa mbaya, hata kutembea amekata tamaa, lakini katika uwezo wa Mungu pia amekuwa analala hapa hapa kanisani. Lakini kwa kuwa huduma yetu sisi tuna kliniki ya wagonjwa ambao walioisha kukata tamaa, hawana matumaini tena. Kama yule mwanamke akitoka damu miaka 12, basi madokta wakasema huyu haiwezekani tena, mrudisheni nyumbani. Basi maana waliuita ugonjwa ule wa mauti. Lakini alipoenda kwa Yesu aliweza kupokea uponyaji. Na sio huyo tu, kuna wengi ambapo pia walikuwa kama yule alikuwa akikaa katika birika Siloam miaka 38, alikutana na Yesu pia akawa mzima. Na ndivyo ninavyoongea habari ya Grace ambao amepita katika mateso. Huyu mama sio jinsi mnavyomuona hapa. Huyu ni mama wa watoto wanne, atajieleza peke yake. Lakini pia huyu mama alikuwa ni mnene, mtu mwenye kilo zaidi ya 80 90. Ndio unavyomuona. Si hapa anaonekana kama mtoto mdogo, lakini hapana, alikuwa ni mtu ana afya yake, ana familia, ana watoto wakubwa. Lakini kwa sababu shetani kazi yake ni kugandamiza na kuharibu vile vya watu, basi kwa maisha hayo huyu mama amekuja pia analala kanisani. Lakini sasa hivi ninashukuru Mungu amba hatua aliyofika, yeye ni mtu mzima, atajieleza.
Asante. Mimi maisha yangu yalikuwa ni mabaya sana kuanzia muda mrefu sana, na nikitaka kueleza ni kwamba ushuhuda huu ni mkubwa mno ambao siwezi nikamaliza kwa leo. Nimeteseka sana na magonjwa sana kuanzia nikiwa na umri wa miaka 16 mpaka sasa hivi. Nimehangaika, nimeenda kwa waganga, hakuna mahali ambapo sijachanjwa, hakuna mahali ambapo sijaenda. Kila sehemu nimeenda mpaka ikafikia kuwa na hali mbaya ya kimaisha. Mume wangu akafilisika, alikuwa na pesa nyingi za kutosha, tukafilisika, tukawa na maisha ya chini. Ndipo nilipokuja kuteseka kwa muda mrefu, nikaenda KCMC, nikapigwa operation kubwa, lakini bado mateso yakaendelea pale pale. Lakini kwa siku moja niliota ndoto, Mungu alinionyesha kumjua Bishop Paulo Macha. Sikumjua kwa kuelekezwa wala kutumiwa nani, nilionyeshwa na Roho Mtakatifu. Kisha nikauliza, nikapeleleza kanisa mpaka nikalipata. Kuanzia hapo maisha yangu nilivyomuona Paulo Bishop Macha, mtumishi wa Mungu anayetenda mambo makuu, anayenyenyekea mbele za Mungu, kwa kweli afya yangu ilikuwa sawa na maisha yangu yakawa salama. Sio hilo tu, ni mengi. Watoto wangu walikuwa wakikimbia, wakilala porini wiki, mwezi, wanakimbia, tunatafuta, tunahangaika, mateso ni makali. Lakini yote nilivyomuona askofu, yote yalikwisha. Na hata sasa hivi mnavyoniona mahali hapa, sikuletwa hivi. Hapa sasa hivi naendelea vizuri, naweza kufua, naweza kupika, naweza kukimbia, naweza kutembea. Ambapo nililetwa mahali hapa nilikuwa na hali mbaya, naogeshwa, nageuzwa. Huduma hizo zote nazipata katika kanisa. Kwa hiyo ninawaambia watu wasikate tamaa. Jina hili watu wanalisikia, si kwamba ni mchezo. Na si hayo tu, hata kwa wenzangu nimeona watu wamekuwa wakiletwa wakiozwa, wameoza, wanatoa harufu, lakini
Bishop Paulo Macha, mtumishi wa Mungu, hana unyanyapaaji. Hata kama ungekuwa umeoza, hata kama ungekuwa umeteseka, sijui una ukimwi, sijui una kansa, sijui una nini, utahudumiwa na utatoka ukiwa salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, ni matendo makubwa ambayo nimeona vichaa wa miaka 20, 30, sijui nimeona, si kwamba natoa ushuhuda uongo, nimeona kwa macho yangu watu wakiponywa uvimbe, watu wakiponywa, watu wakiinuliwa. Sasa hivi watu ni matajiri, watu wana magari, watu wana maisha mazuri kwa ajili yake. Si kwamba namsifia sana, ila jinsi alivyokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu wake, ndio maana mambo makuu yanatendeka. Namshukuru sana.
Asante sana. Labda wewe unasema umekuwa ukiteseka sana kuanzia miaka 16. Miaka 16, sasa hivi wewe unaweza kusema una miaka mingapi?
Kwa kupiga mahesabu nimezaliwa 83.
Kwa hiyo kuanzia 16 umekuwa unateseka katika vifungo hivi, lakini wewe umeweza kugundua labda chanzo ni nini?
Ndiyo. Ndiyo, chanzo ni uchawi.
Ni uchawi
Katika familia yetu kila mwaka mtu anakufa.
kila mwaka.
Kila mwaka kwa magonjwa kufanana. Kama ni wanawake wanakufa kwa saratani ya kibofu cha mkojo. Kama ni wanaume wanaumwa ada na kukohoa anakufa.
Kwa kukohoa.
Kwa kukohoa akalazwa hospitali, vipimo, ugonjwa hamna wiki amekufa. Kwa hiyo katika familia yetu kuna uchawi. Tena uchawi mkubwa, na watu waelewe kwamba mchawi hatoki mbali akaja kukuangamiza wewe. Mchawi anatoka katika familia. Kwa hiyo tukateseka hivyo katika familia, hatujui neno la Mungu, hatujui chochote. Kwa hiyo
Kwa hiyo kule mambo ya neno la Mungu pia ni adimu.
ni adimu.
Kwani wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mfipa.
Ni Mfipa.
Ndiyo.
Wafipa ni wachawi sana.
Kiukweli uchawi upo.
Uchawi upo.
Uchawi upo ukiwa na maendeleo, wanasema unajisikia. Kwa hiyo wanakuzima maendeleo yako.
Sasa umesema mume wako alikuwa tajiri, lakini ni alikwenda huko Fipani pia?
Ndi alikuwa naishi kijiji cha Katisunga, mkoa wa Katavi. Alikuwa na fedha, alikuwa anaweza kulisha vijiji karibia 30. Alikuwa anachukua mazao Sumbawanga, eneo linaitwa Mwai, anachukua na Manyele Nkasi huko, anachukua mahindi, maharage, anasafirisha. Alikuwa anaweza kuleta hata ulezi TPC kwa kutumia mafuso. Lakini kutokana na uchawi ulioko kwetu kwenye familia yangu ukaasiri uchumi wa mume wangu.
Kwenye familia yako umeathiri mpaka kwa mume wako na umeisha kabisa.
Na ulivyoisha kabisa akamwambia, nilikwambiaga muache mjukuu usimuoe kwa sababu mama yake atajidai kwa sababu una hela. Akamwambia akasema sasa unaenda kuteseka. Kwa hiyo ndo tukaanza maisha.
Na kweli mpaka sasa hivi maisha yamekuwa ni ya kubangaiza.
Maisha yamekuwa kubangaiza.
Na huyu waliofanya hiyo familia wameishaisha. Kwa hiyo familia wewe wengi hawapo.
Wengi hawapo, kama mashangazi wengi hakuna. Maana alikuwa babu yangu mmoja aliyeanza kufa katika hao wachawi wawili, akisema kwamba kesho nitamuua shangazi yako. Naambiwa kabisa hana faida kwangu, nimweke shambani kule. Na kweli wiki moja anauliwa huyo babu.
Huyo shangazi anawekwa shambani,
Sasa yeye anawekwa shangazi huyo, anawekwa msukule huyo shangazi.
kwa hiyo anakuwa shambani kulima.
Yeye anakuwa shambani huko polini. Nyinyi mnasema mtu amekufa na ugonjwa fulani, lakini yuko shambani, anaishi msituni.
No. Na hiyo ni familia yenu.
Hiyo ni familia, mtoto wa babu na mdogo wake na mdogo wake. Sasa hao wadogo ndio wanaua watoto wa kaka zao.
Sasa katika haya madhara yote mpaka sasa hivi wewe unaweza kuona pia ulikuwa unateseka basi kwa vifungo vya huko.
Ndiyo, nateseka kwa ajili ya vifungo vya huko, kwa ajili ya huyo bibi yangu nilioishi naye, aliyofanya mali za mume wangu kuisha, aliyesababisha maisha yangu kuwa mabaya.
Labda wewe ni nini ambapo anachosema kwamba sasa hivi kwani yuko hai huyu bibi?
Baada ya kuwa ananifuatilia sana, nikaja kanisani nikakuona. Nilivyokuona nikakwambia, baba, hali ya ndoto ni mbaya sana. Jana nilikuwa na bibi yangu na amenipa chakula nikala hapa Arusha. Sasa nashindwa kuelewa yeye yuko mbali lakini namuota. Ukasema ulikuwa ukimwombea muda mrefu sana aokoke, lakini hakuokoka, akaendelea kutuma mashambulizi. Basi ukaomba kwa Mungu, Hatimaye yule bibi akafa. Ndiyo
Kwamba usiache mwanamke mchawi kuishi.
haikuishi. Ndivyo ulivyoniombea, na kweli hakuchukua mwezi, nimelala kitandani nikiwa naumwa, nikapigiwa simu kwamba kuna msiba.
Kwa hiyo
Msiba gani? Fulani amefariki. Nikamshukuru Mungu.
ambapo huyu bibi unasema alikuwa anatupiwaga mpaka maiti.
Alikuwa anatupiwa maiti za shangazi zangu. Watu walivyokuwa wakifa, baba zangu ulikuwa ni ukoo mkubwa. Ukifika pale Katavi ukisema ukoo wa Kaite, hata mtoto mdogo anakupeleka kwa hiyo familia. Ni familia inayojulikana sana, ni familia kubwa. Kwa hiyo akifa wanamtupia huyu bibi mlangoni.
Kwa akifa.
Umri huo kipindi hicho na miaka 14, najitambua, naona shangazi yangu amekuja ametupwa hapo mlangoni, ameachwa hapo na jeneza. Kwa hiyo inabidi kijiji na yeye ndio wazike, kwa sababu yeye ndiye anawaua.
Basi ndugu yangu, huu ndio ushuhuda wa Grace Venansi ambao mmeusikia. Ni kidogo, ana ushuhuda mkubwa sana ambapo Mungu amemtendea. Sasa hivi unaona afya yake anavyoendelea vizuri, na pia familia yake. Hapa yuko na mtoto wake mdogo anaitwa Abigaili, lakini hiyo ni siku nyingine tutakuja kwa ajili ya ushuhuda zaidi. Haya tunajaribu kuyaweka jinsi kwamba Mungu anavyotenda miujiza na ishara. Na wewe usisite kuwaleta watu, lete vichaa, lete waliokata tamaa, lete wenye wagonjwa wa ukimwi. Wako wengi waliokwisha pona, kama mmoja anaitwa Modesta, kuna wengine ambao wanaitwa Monica, kuna mwingine anaitwa Oliver, ambapo nao Mungu amewaponya magonjwa mazito sana. Kwa hiyo ninaamini na kwako inawezekana. Uonapo hili, naomba pia tangaza kwa wengine, utakuja tu, tutakuhudumia na Mungu wa amani akubariki. Amen. Karibu pia kwa ajili ya binti yetu ambao ni Flora, ambapo Mungu ameenda kutenda pia mambo makuu sana ndani ya huduma. Ninashukuru kwa sababu naye ni mtu anaweza akajieleza ushuhuda na mahali Mungu alikomtoa kupitia huduma, na atasimama hapa sasa naye ajieleze jina lake na jinsi alivyofika katika huduma hii. Karibu.
Asante. Jina langu naitwa Flora Felix Ludovic. Mwalimu wa sekondari, lakini mnamo mwaka 2014 mwezi wa 5 nilianza kupata matatizo mbalimbali ya kuugua. Nikafuatilia hospitali, shida ilikuwa ni typhoid, UTI na matatizo mengine kama hayo, lakini hayakuishia hapo. Nikaendelea na kufuatilia huduma hospitali mbalimbali, hivyo ikabidi waniandikie niende nikafanye vipimo vikubwa ili ijulikane tatizo ni nini. Nilipofanya vipimo ikaonekana kwamba nina uvimbe kichwani, lakini hawakuweza kuridhika, wakaniandikia barua ya niweze kuenda hospitali nyingine ambayo ni ya Muhimbili. Nilipotoka Seliani kwenda Muhimbili wakanilaza. Baada ya kulazwa kwa mara ya kwanza tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2014 nikaingizwa operation kwa mara ya kwanza kichwani. Operation ile ilikuwa kwa sababu ya kuondoa pressure ya macho. Kwa hiyo niliwekewa kifaa ambacho kilikuwa kinatoka kichwani kinapita kifuani hadi tumboni. Lakini operation ile haikufanikiwa, hivyo ikabidi madaktari wapate kuniandikia barua nyingine ya rufaa kwa ajili ya kwenda India. Nilipokwenda India tarehe 23 mwezi wa 10, nilipokwenda India wakanicheki, na baada ya kunicheki afya yangu na vipimo vingine vikubwa, wakaniandikia siku ya kufanyiwa upasuaji kwa mara ya pili. Nikafanyiwa upasuaji kwa mara ya pili kwa sababu vipimo vilionyesha nina uvimbe mkubwa kichwani ambao ulikuwa katikati ya uti wa mgongo na ubongo. Wakanifanyia upasuaji kwa ajili ya kuondoa uvimbe ule. Lakini baada ya kunifanyia upasuaji kwa ajili ya kuniondoa ule uvimbe, uvimbe ulionekana ni mkubwa, lakini pia uvimbe ulionekana kwamba hawataweza kuutoa wote. Walisema kwamba watatoa sehemu ndogo tu kwa sababu ilikuwa upo sehemu mbaya, kwa sababu ulikuwa katikati ya uti wa mgongo na ubongo.
Na vile vile wakaniambia asilimia ya kuishi ni ndogo, na hata asilimia ndogo ya kuishi nikija kuishi uwezekano wa kuwa kichaa ni mkubwa, na macho yanaonekana yamekufa kabisa. Basi baada ya kutoa ripoti hiyo tarehe 29 mwezi wa 10 nikaingia kwenye upasuaji. Wakanipasua kichwa, wakakuta uvimbe kweli ni mkubwa, lakini madaktari wakastaajabu kwa sababu uvimbe wenyewe pia ulikuwa umevimbia hewa. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wamesema hawatautoa wote, ikawabidi watoe wote kwa sababu hewa haiwezi kutolewa nusu ibaki. Wakatoa uvimbe wote, na baada ya kutoa nikarudishwa chumbani. Baada ya kuendelea wiki ile ya mwanzo, wiki mbili tatu za mwanzo nikawa nimefunga kuongea kwa sababu upasuaji niliofanyiwa kule ulisababisha nikapata stroke. Nilipata stroke upande wa kulia, mdomo ukawa upo usawa wa sikio la kushoto, jicho likawa halifungi hata usiku nikilala, na ninamwaga machozi masaa 24. Baada ya ile hali siku zikaendelea kwenda. Baada ya wiki kadhaa ikabidi wanianzishie dozi ya dawa kwa ajili ya kuyeyusha ile nyama iliyokuwa imeshikilia hewa kichwani. Nikawa natumia dozi kwa muda wa wiki 6. Nilipomaliza dozi nikawa naendelea pia na mazoezi, hali ya mwili ikaanza kurudi katika hali ya kawaida. Mdomo ukaanza kurudi na jicho likaanza kuonyesha ile hali kwamba linafunga na nini, na machozi yakaanza kupungua. Siku zilivyozidi kwenda, Mungu akajalia nikaambiwa na madaktari kwamba nirudie vipimo ili wapate kujua maendeleo yangu. Nikarudia vipimo, nikafanya CT scan pamoja na MRI. Nikafanya vipimo, vipimo vikatoka vizuri, na wakati mwanzoni vilionyesha vibaya kabla ya upasuaji. Vipimo vikaonyesha kwamba macho ni mazima, na mwanzo vilionyesha kwamba macho yamekufa. Alafu hali kadhalika ikaonyesha kwamba uvimbe umeisha, na pia wakashindwa kuelewa kwa sababu walishasema kwamba uwezekano wa kuishi ni mdogo. Bado wanaona kwamba Mungu anaendelea kunilinda na ananipa uhai. Kwa madaktari wakaniambia nirudie tena kipimo cha MRI ambacho ndio kipimo kikubwa cha mwisho. Nikafanya, nacho kikawa kiko kizuri, majibu yakatoka vizuri. Baada ya ile hali daktari wangu akaja akaniambia kwamba ataniruhusu nije nyumbani tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2014. Nikaandikiwa barua ya ruhusa kwa ajili ya kuja nyumbani kwa sababu kila kitu kiko sawa.
Ambao hapo ni wapi?
Ni India.
Hapo ni India unapoongelea hiyo.
Ndio.
Sawa.
Nikapewa ruhusa, nikaondoka India tukaja Tanzania. Lakini hali kadhalika waliniambia kwamba baada ya miezi 6 niweze kurudi kliniki kwa ajili ya kuangalia maendeleo yangu. Nikarudi nyumbani, mpaka sasa naendelea kumwomba Mungu, najua kwamba iko siku Mungu atanitoa.
Sasa ulifika fikaje Arusha kwa Macha?
Kwa Macha nimefika kwa sababu ndiko nilikoanzia maombi. Mara nilipoanza kuugua, walivyoniandikia barua ya kuja Seliani kwa ajili ya kipimo cha kichwa, nilipata baadhi ya manesi katika hospitali ya Seliani wakanishauri, wakasema kutokana na hali yangu ilivyo mbaya itapendeza kama nikiweza kupitishwa kwenye maombi. Tukauliza, wakasema kuna vituo viwili vya maombi, kwa Macha na Safina, lakini kwa Macha ni karibu. Kutokana na hali yangu nilivyokuwa niko vibaya, wakasema niende kwa Macha. Tukachukua taksi nikaenda kwa Macha. Nikaanzia maombi kwa mchungaji Macha. Na hapo ndio kwa mara ya kwanza niliweza kumuona Mungu kwenye maisha yangu. Na ndio maana nimeweza kurudi tena kwa mara nyingine ili niweze kutoa ushuhuda huu ukawasaidia na wengine sehemu mbalimbali wajue kwamba Mungu kweli yupo na ukimwomba kwa imani anatenda.
Pale labda kuna wakati ulikoko hauwezi kusoma, hauoni, lakini tuliomba pale, kulitokea nini Flora?
Ilifika kipindi ambacho nikishika Biblia nasoma, lakini sioni kitu kingine chochote.
Lakini Biblia unasoma.
Ndiyo.
Lakini kingine huoni wala watu waone.
Sioni kitu kingine chochote. Ndugu zangu wakaona kwamba nadanganya, wakasema basi itakuwa labda amekariri mistari kwenye Biblia. Wakaja wakafunga Biblia, wakanifungulia Biblia kwenye simu. Sioni kitu kingine kwenye simu, lakini ukinifungulia mistari iliyo ya Biblia kwenye simu nasoma.
Na ndoto yako ilikuwa ni nini Flora? Labda ni tukufundisha, nisikia ulikuwa chuoni pia.
Chuo nimemaliza, nimesoma shahada ya elimu tawi la sauti chuo kikuu cha Mwenge. Nimesoma miaka 3. Mimi ni mwalimu wa kidato cha 5 na 6, nafundisha history, nafundisha Kiswahili pia na general study nafundisha.
Lakini sasa hivi hapa, kama mtazamaji unayeangalia Flora, katika upande huu mmoja tayari kuna mshipa hivi, kuna plastiki umeteremshwa imepita namna hiyo mpaka kwenye utumbo ambao amewekewa kutoka kule. Lakini pamoja na kuwekewa kwamba inatoa pressure, lakini haijatoka. Kwa hiyo ninaamini kabisa maombi yana uwezo, na tunaenda kumwomba Mungu ili hata hii plastiki aliyowekewa spare, Mungu ana spare zaidi kuliko hii ya mwanadamu. Ina maana kabisa kama Mungu aliweza kumfufua Lazaro, basi na Flora atarudi katika hali yake, macho yake ataona na atakuwa salama. Hivi tunavyoongea namna hii, anataka akajipange vizuri, alafu baadaye, kwa sababu alipokuja kwangu ulikaa muda gani Flora?
Nilikaa kwa muda wa wiki nzima.
Wiki nzima akiwa analala kanisani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ninaamini kabisa utaenda kujipanga vizuri, uje kabisa. Sintapenda pia uishi katika kuishi na spare fulani ndani yako, na maana hata walipoiweka sioni kama hiyo pressure ya macho basi ingekuwa imeondoka, lakini hamna.
Amin. Amin. Amin.
Ina maana jambo lako linamhitaji Mungu zaidi kabisa.
Amin.
Basi ndugu yangu unaitazama pia, hilo ndio ushuhuda pia wa Flora, ambapo Mungu anaendelea kumhudumia mpaka hivi mwisho utaona ushuhuda wake akirudi shuleni kwenda kufundisha kawaida na kukaa. Ndio hilo ndani ya Bishop Paulo Macha ambao ndio yanatokea shuhuda hizi. Mungu akubariki.
Amin.
Bishop Paulo Macha anatoa huduma ya maombezi siku zote za wiki masaa 24. Kanisani kwake hupokea watu tofauti bila ubaguzi wala malipo yoyote, kwani wokovu tulipata kwa neema, hivyo tutoe huduma bure. Mpendwa mtazamaji, ukiwa na jicho hakuna sababu ya kuambiwa tazama.
Nani alikutuma hapa? Nani alikutuma? Nani alikutuma? Unaweza kushindana na jina la Yesu wewe? Huwezi kushindana na jina la Yesu. Haya, dakika uondoke. Tunahitaji uzima ndani ya mama huyu. Anadhululiwa hilo gunia mliomvalisha. Toka! Teka ndio bakie. Haraka, haraka, haraka.
Watu waliofunguliwa ni wengi sana, kwa sababu nina wagonjwa kama wa ukimwi. Kuna binti mmoja anaitwa Modesta, kuna mwingine anaitwa Oliver, ambao pia walikuja wakiwa ni wagonjwa waathirika. Kama Oliver nilipanda naye mlimani, akakaa siku 3 masaa 72 bila kula wala kunywa, na alivyoenda nilimwambia nenda kapime, na alivyopima alikutwa ni mzima kabisa, na sasa hivi ameolewa na ana watoto watatu hapa Tengeru. Kwa hiyo mimi ninajua kabisa ukimwi ni pepo kabisa. Mtu wote tusidanganywe eti ni ugonjwa usiotibika. Hapana, yale ni mapepo ya kutengeneza, huwa yanatumika tu. Shetani ni mtu anaona kwa Bwana Yesu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikidili zaidi na yale magonjwa sugu, na ndio wanaeletwa na hao ndio nawataka na watangazia Watanzania wote kwamba leteni wagonjwa, leteni vichaa, leteni walioshindikana, leteni waliochukuliwa misukule. Saa nyingine ninawafuata, ninaenda mpaka Bukoba, ninaenda mpaka wapi, ninawafuatia kule. Kwa hiyo hilo ninaamini kwa Yesu yote yanawezekana.
Kuna wakina Evans ambapo walikuwa wachawi wakubwa, tulichoma tunguri zao. Kuna Simon Mari naye ambapo pia tulichoma tunguri zake. Tuna uganga mwingine ambapo tulimkamata sehemu ya Sanawari, alikuwa anatesa sana watu, ambao pia tumechoma. Utaona kabisa uchawi zaidi ya pickup nzima tulichoma vibuyu, vigoda karibia 10, walikuwa wanaketisha watu majembe zaidi ya 100, walikuwa wanalimisha watu kuwapeleka kuwalimisha matikiti usiku, lakini ule mganga naye alishindana na sisi, naye amekufa. Shukuru Mungu ametupa kipawa hicho, na wewe pia tunakukaribisha.
Mpendwa mtazamaji, vile vile Paulo Macha au Dr. Vichaa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, huimba, humtukuza Mungu. Njoo haraka sasa katika kanisa la JCMI lililopo jijini Arusha, jirani na soko la Mbauda, upate muujiza wako. Kwa mawasiliano piga simu namba 0769 40 00 01. Karibu katika kanisa la JCMI upate baraka zako na miujiza yako.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa,